نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها لهانا فيها الدواء والشفاء. نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Muislamu mpendwa, wakati unapowadia Muislamu akatambua kuwa yupo katika ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao si kama baki ya miezi mingine, na yumo ndani ya masiku ambayo si kama baki ya masiku mengine, basi yatakikana kwa huyu mtu vile vile awe si kama yule mtu tuliomzoea katika miezi ambayo kwamba si ya Ramadhani. Anapojua Muislamu kuwa tuko katika mwezi wa Ramadhani ambayo si kama miezi mingine, na tumo ndani ya masiku ambayo si kama masiku mengine, kwa baraka na kheri zinazopatikana ndani, pia mtu, mimi na wewe, twatakikana pia tuwe ni watu tofauti kama vile tunavyopatikana katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Kwa kuwa Muislamu anaposikia kuwa mwezi wa Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo na hufungwa milango ya motoni na hutiwa minyororo mashetani, na kuwa malaika humwombea msamaha anayefunga mchana wa Ramadhani, na kuwa kanwa ya anayefunga harufu yake ile ni yenye kupendeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hata kuliko manukato ya miski, na mengi tu kutokamana na mambo yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anapoyajua hapa haya, basi yatakuwa kila analolifanya na kila analolitenda linampa hima, linamzidishia shangwe katika kufanya ibada na taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kwazidishwa nyongeza ya thawabu na baraka na malipo makubwa Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, siwadulishini siwajuzeni biashara ambao mkifanya biashara hiyo itaokoa na adhabu kali. Na katika nyongeza inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sio nyepesi, kwa kuwa tunaamiliana na biashara ambaye biashara hii tunafanya na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi zile tunu na zawadi ambazo kwamba twazipata, fal ata'u idhan kabir, kwa kuwa tunaamiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi yale malipo yatakuwa ni makubwa, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na ujira bila shaka zitakuwa ni nyingi, na ukarimu unaopatikana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani vile vile, kwa sababu ni ukarimu wa kufanya biashara na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukarimu wetu tunaweza kusema tunapata thawabu na ujira mkubwa mno, kwa sababu tunamiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taqarraba fihi ay fi Ramadhan, atakayejikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala bi khaslatin min khisal alkhair, kwa jambo lolote miongoni mwa mambo ya khairi, kana kaman adda faridatan fi masiwahu, Malipo yake atalipwa kama amefanya faradhi katika miezi ambayo si ya Ramadhani. Khasla hapa ni kama sunna. Atakayefanya sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, malipo atakaopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, atapewa ujira na malipo ya faradhi ambayo anoyafanya nje ya Ramadhani. Na mwenye kunadi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na akatekeleza faradhi, kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu. Na mwenye kutekeleza faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujira wake ni kana kwamba amefanya faradhi 70 nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni biashara tunapewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fanya sunna, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu, atakuandikia faradhi. Na fanya faradhi, Mungu atakuandikia 70 faridha, faradhi 70 fi masiwa shahr Ramadhan. Waqad akhraja Ibn Abi Dunya, huyu mwanachuoni Ibn Abi Dunya apokea katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema tasbihatun fi Ramadhan, tasbihi moja kusema subhanallah, afdalu min alfi tasbihatin fi ghairihi, ni bora na unapewa ujira mkubwa zaidi ya tasbihi 1000 nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Angalia biashara. Wewe unakuja na tasbihi moja, subhanallah moja, Mola Subhanahu wa Ta'ala anakulipa tasbihi 1000, zaidi ya 1000 katika mwezi ambao kwamba si mtukufu wa Ramadhani. Vile vile amepokea Abdullah ibn al-Mubarak, apokea kutoka kwa Abi Bakar ibn Abi Maryam kuwa sami'tu mashiyakhatana, tumesikia mashekhe zetu wakisema idha hadhara shahru Ramadhan. Abdullah ibn Mubarak amepokea kutoka kwa mashekhe zao kuwa Ramadhani inapoingia, qad hadhara al-mutahhir au qad hadhara mutahhirun, huwa imeingia au ameingia mwenye kutakasa na mwenye kusafisha. Wakanu yaqulun, walikuwa wakisema haya, jitokezeni binafaqati fihi, kwa kulisha, fa innaha tudhaafu kanafaqati fi sabilillahi azza wa jalla. Mnapolisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnapewa ujira kama vile lishe katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni baadhi katika baadhi ya mambo yanayodhihiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na yale yalofitamana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kullun namiddu haulai wa haulai min atai rabbik, tuwanyoshea hawa na hawa kutokamana na vipoa vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika baadhi ya mambo ambayo kwamba husemwa inna sayyiat aidan tudhaaf, pia maovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yanazidi. Kama vile unapofanya biashara mzuri, Mungu anakupa ujira mzuri mkubwa, pia vile vile unapofanya makosa na madhambi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan pia zaongezwa, kwa sababu hurmatu shahr, utukufu huu mtukufu wa Ramadhani, watu wasimama kwa mipaka yake na tuwahifadhi heshima yake. Apokea al-Imamu Tabarani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, inna ummati, hakika ya umma wangu, lan tukhza ma aqamu siyama Ramadhan, hawatofedheheshwa madamu wamesimamisha funga ya Ramadhani. Qila ya Rasulullah, akaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nini khizaya fi idhaati shahri Ramadhan, ni khizaya ipi katika kuitupa Na kuidharau Ramadhani? Qala intihaku lmaharimi fihi, ni kupita mipaka na kuidharau hishma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man amila fihi, atakayefanya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atapewa mazuri, na atakayefanya maovu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mfano amezini au amekunywa pombe, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaani na atalaaniwa na mbingu saba na vilivyomo baina ya mbingu saba. Fa in mata qabla an yudrika shahra Ramadhan, ikiwa atakufa kabla hajaipata fadla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, falaysat lahu inda Allahi hasana, hakuna kwake yeye kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala jema hata moja ambao itamkwasia na kumwokoa kutokamana na moto wa Jahannam. Fattaqu shahra Ramadhan, ogopeni sana mwezi wa Ramadhan. Fa innal hasanat tatadhaaf, hakika mema yanazidi fihi na maovu vile vile pia yanazidi. Wa hadha, na katika haya ambao tumeyaona, tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayasifishe yaliyomo ndani ya nyoyo zetu, ayatengeneze yalokuwa ndani ya nyoyo zetu. Na kama tunavyoelezwa, ataibu habibullah wataibu minadhambi kaman la dhanba la, anayerudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kipenzi cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anayetubu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama hana dhambi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum. Ramadhanun karimun wa sawmu maqbul.